Yetu ya kwanza katika mzunguko wa pili wa ligi kuu ya wanawake hapa Tanzania, na tumeanza vizuri kwa ushindi wa goli 4-1 tu dhidi ya Bunda Queens. Niko hapa na mchezaji Neema Paul ambayo imekuwa ni desturi yake kila mechi sasa hivi lazima awainue wananchi, awainue mashabiki kwa ushindi wa goli. Neema Paul, mambo?
Poa.
Unajisikiaje kila wakati unakuwa unawainua wananchi kwa magoli ya ufunguzi hasa kwa kila mechi tunakuwa tunacheza?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nafanya kile ambacho kocha ananielekeza, ndio maana inakuwa rahisi kufunga katika kila aina ya michezo ambayo utakutana nayo.
Ni nini hasa kocha anakuwa anakueleza, anakuambia, kwa sababu hii desturi yako tumeona imekuwa ikiendelea kwa kila mechi? Kwa nini anapocho kocha anakuwa anakuelekeza?
Kwa sababu mimi nazingatia sana maelekezo yake hasa kwenye viwanja vya mazoezi, ndio maana inakuwa rahisi kwangu kujiposition na kupata magoli. Kwanza ni kocha amenisisitizia katika viwanja vya mazoezi, ameniambia nikae tayari, ina maana nijiandae kwa kucheza position tofauti tofauti uwanjani. Kwa hiyo nisishangae kila mechi ananibadilishia position. Kwa hiyo na mimi nakuwa tayari kwa hilo na ninapokea katika viwanja vya mazoezi.
Tumekamilisha mchezo wetu wa kwanza katika mzunguko wa pili. Tunaendelea na michezo mingine mbele. Neno lako lipi kwa wananchi na mashabiki wa Yanga?
Neno langu kwanza kwa mashabiki wa Yanga, mzunguko wa kwanza tulianza vibaya, tulianza na draw zilizofuatana kwenye mechi za ugenini, lakini sasa hivi mzunguko wa pili tunawaahidi mashabiki zetu tutafanya mwendelezo mzuri kwa mechi hii ya ufunguzi ya leo. Tumepata matokeo, kwa hiyo waendelee kujitokeza kwa wingi, tunawaahidi matokeo kila mchezo tutakaokutana nao.
Inshallah.
Asante.
Habari wakati huu.
Salama kabisa.
Hongera kwa ushindi.
Nashukuru sana.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Okay.
Najisikia vizuri.
Yeah, unaweza kunywa kidogo.
Haina shida.
Okay, wakati ukiendelea kunywa, katika mchezo wa siku ya leo tumeonyesha kiwango kizuri sana kwa upande wa timu yetu na pia tumetengeneza nafasi nyingi sana za kuweza kupata ushindi, lakini ni chache tu ambazo tumeweza kuzipata. Unafikiri improvement ya timu inaendaje mpaka sasa?
Mimi nafikiri kama timu tuna improve vizuri kwa sababu mechi mbili tumeweza kufunga goli 8. Nafikiri ni kitu kizuri kwa wachezaji, kwetu sisi coaches pia, kwa sababu inaonekana namna gani ambavyo tunafanya kazi mazoezini. Hata kama timu ikishinda maana yake haimaanishi hakuna mapungufu ambayo yanatokea. Kitu ambacho tunadili nacho sasa hivi ni kupunguza idadi ya kufungwa magoli. Maanake mechi ya mwisho tulicheza raundi ya mwisho tumeruhusu goli moja, mechi hii tumeweza kuruhusu goli moja. Japo tulimiliki mpira lakini sio kitu kizuri na sio saini nzuri kwa magolikipa na defense yetu. Kwa hiyo nafikiri mapungufu ambayo yapo, na ukiangalia kwenye eneo la kufunga tumeendelea kuwa na maboresho mazuri. Ukiangalia wachezaji ambao wameingia leo kwa 80% wametoa kile ambacho wanacho. Nafikiri ni mechi ya kwanza wanahitaji kupewa muda na kuvumilia kwa sababu ndio kazi yao. Mashabiki waje kiwanjani wawape support pale ambapo wanakosea, wanapatia, wawape moyo. Nafikiri mchezaji anatamani kufanya vizuri. Kwa hiyo wao ni nguvu ya kwetu sisi, waendelee kutusupport mpaka mwisho wa ligi tuone nini ambacho kitakuwa mbeleni.
Tuna mechi nyingine mbele yetu na ushindi wa leo umekuwa ni mzuri zaidi. Tutafanyaje ili kuweza kuendelea ku maintain ushindi wa leo kwa mechi nyingine zijazo, na mashabiki pia waendelee kupata moyo kuendelea kuja kutushabikia sisi?
Nafikiri kwanza watu waondoke kwenye pressure, waamini kile ambacho sisi tunakifanya kama timu. Nafikiri wao kishakuwa na pressure ikiingia kwa wachezaji inakuwa si jambo zuri. Kwa hiyo waendelee kutuamini, waendelee kuwasupport wachezaji kwa sababu kila mchezaji anatamani kushinda mechi anapopewa nafasi. Anatamani kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunatamani kuendelea kufanya vizuri na tutaendelea kufanya vizuri katika mechi ambazo zinafuata.
Tumeona usajili mpya katika kikosi chetu siku ya leo na mambo yamekuwa ni mazuri. Unazungumziaje hilo swala la mabadiliko katika kikosi? Tunaona asilimia kubwa ya mabadiliko yameletwa na wachezaji ambao tumewasajili katika dirisha hili dogo.
Ndo tafsiri ya dirisha dogo, kwa maana kwamba unafanya maboresho kwenye sehemu ambayo ina mapungufu, na ndio kwanza wameingia, umeona impact yao kiwanjani kwenye mechi ya leo. Nafikiri wanaweza kawa bora zaidi kwenye mechi ambazo zinafuata. Kikubwa tuwape muda, tuwavumilie, tuwasupport kwa kile ambacho chote wanakifanya, kuamini kwamba wanaweza kutupa matokeo mazuri katika mechi zinazofuata.
Kiwango cha mchezaji Aragash alichokionyesha siku ya leo ni tofauti kabisa na ambavyo watu walitarajia wakati wa usajili. Ni nini hasa ambao ulikuwa ukimwahasa kama mchezaji kuja kufanya hapa uwanjani?
Kwanza ni mchezaji ambaye tumekuwa naye muda mrefu mazoezini, ambaye mara nyingi alikuwa anauliza kwamba atacheza lini. Nafikiri leo alikuja akiamini kwamba anaweza kutupa kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo tuendelee kumpa moyo, tuendelee kumuongoza vizuri sisi kama benchi la ufundi kuhakikisha kwamba anapunguza yale mapungufu ambayo yapo kwenye timu kuendelea kufanya vizuri.